Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Napenda nikukaribishe tena katika mafundisho ya maneno ya Mungu. Lakini leo tutajifunza somo linasema aina saba za utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo aina saba za utoaji. Kama ulikuwa uzifahamu, basi leo utazifahamu na utaona faida ya kutembea ndani ya aina hizo saba za utoaji. Aina ya kwanza ni kikumi. Bwana Yesu asifiwe. Kikumi. Kikumi ni gawio la kipato chako la 10% katika kipato chako kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utasoma katika kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kikumi zipo baraka za aina mbili. Baraka ya kwanza ni kupokea unachohitaji, na baraka ya pili ni ulinzi wa kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapotoa kikumi kwa uaminifu, basi Mungu ana uwezo wa kukupa ile haja ya moyo wako. Lakini sio hilo tu, bali Mungu anaimarisha ulinzi juu ya kazi zako ambazo zinakupatia hicho kipato na kinakufanya utoe 10%, yani utoe kikumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitoa zaidi ya 10%, basi ile inayozidi ni sadaka, na ukitoa chini ya 10% ni sadaka, na ukitoa chini ya 10% hiyo inakuwa sio kikumi bali ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua yamkini ulishawahi kujiuliza kwamba labda kipato chako ni shilingi 1,000 na 10% ya 1,000 ni shilingi 100. Basi wewe ukaenda kutoa 200. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa umetoa 10% ambayo ni kikumi, na pia ikazidi, basi ile itakayozidi inakuwa ni sadaka. Lakini wewe ambaye ukitoa chini ya, basi unakuwa hujatoa kikumi, bali unakuwa umetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni heri baraka 90% au laana 100%? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukitoa 10% wewe unabaki na 90%. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na 10,000, ukitoa kikumi cha 10,000 unatoa pale ni shilingi 1,000. Kwa hiyo wewe unabaki na 9,000. Na endapo umepata 10,000, usipotoa kikumi, basi unapata laana 100%. Sasa je, ni heri baraka 90% au laana 100%? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotoa kikumi chako kwa hiari, tambua kwamba utalipa tu hata kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuthibitisha huo uthemi, soma katika kitabu cha Luka sura ya 16 na ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ya utoaji ni sadaka. Sadaka ni chochote unachomtolea Mungu kwa hiari yako, kwa kujipangia mwenyewe, pasipo kupangiwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho unakitoa kwa hiari yako, hiyo inaitwa sadaka. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 8, na ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Utajifunza hapo zaidi kwa habari ya sadaka. Lakini aina ya tatu ni malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Malimbuko ni vuno lako la kwanza ambalo unalitoa katika kazi za mikono yako, hilo unatakiwa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10, na ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 44 na mstari wa 30, hapo utajifunza kwa habari ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aina ya nne ni kutoa kwa wahitaji au maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kutoa kwa wahitaji au maskini, yaani kumsaidia mtu asiyejiweza, yaani maskini anayehitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotoa msaada kumsaidia mtu asiyejiweza, basi iwe ni kwa siri na sio kwa kutangaza kwa watu, ili kutunza heshima ya huyo muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ila haina maana usitoe msaada palipo na uwazi. Tambua kuwa umebarikiwa ili nawe uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Mungu anapokubariki usije ukajiinua, bali pale Mungu ambapo amekubariki, tambua kwamba Mungu amekubariki ili na wewe uwe baraka kwa wengine. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 27 na mstari wa 27 na Zaburi ya 41 sura ya kwanza hadi ya 3. Kumbuka kuwa Mungu atakuheshimu kama unavyowaheshimu maskini au wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kadri unavyowaheshimu watu maskini ndivyo Mungu anavyokuheshimu na ndivyo Mungu anavyokuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini twende aina ya tano, dhabihu. Dhabihu ni matoleo ambayo ni ya kiwango cha juu sana kuliko kipato chako. Ni sadaka ya machozi inayouma moyoni, ni zaidi ya uwezo wako wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano mmoja kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa hana mtoto, lakini Mungu akamwahidi kumpa mtoto. Ameishi muda mrefu bila mtoto, lakini alipokuja kumpata mtoto, Mungu akamwomba huyo mtoto amtoe kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo wa Ibrahimu ulikuwa ni moyo wenye imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia kwamba Ibrahimu japokuwa alikuwa naye huyo huyo Isaka, lakini alikubali kutoa dhabihu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa dhabihu kwa uaminifu, hiyo ni ibada. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 6 hadi wa 13, hapo utajifunza zaidi kwa habari ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya sita ni sadaka ya kumheshimu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ipo sadaka ya kumheshimu mtumishi wa Mungu. Ni kitu chochote unachompa mtumishi wa Mungu na kinachogusa moyo wake na kumfanya atamke baraka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapomsaidia mtumishi wa Mungu au unapompa kitu chochote cha kugusa moyo wake, tambua kwamba mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kutamka baraka ambazo kwa pesa huwezi ukazipata. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaweza kupata baraka ambazo pesa haiwezi kununua. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 24, utakuta habari ya Mama Mshunami ambaye alijenga nyumba ya mtumishi wa Mungu Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu akatamka baraka juu ya kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alitamka baraka ya kupata mtoto si kwa sababu walikuwa hawana wana uhitaji au hawana. Alitamka kwa sababu walitoa sadaka ya kumheshimisha mtumishi wa Mungu, walimjengea sehemu ya kupumzika mtumishi wa Mungu, hivyo ikamgusa mtumishi wa Mungu, ndipo akatamka baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye wakaja wakapata mtoto, japokuwa yule mtoto alikufa, lakini mtumishi wa Mungu Elisha alikuja akamfufua tena na akaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya saba na ya mwisho ya utoaji ni kujitoa katika huduma ya Mungu kifedha au muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kama vile kudhamini mikutano ya Injili kwa fedha yako, kujenga makanisa, kwenda kuhubiri neno la Mungu kwa gharama zako, au kutoa muda wako kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Au kutoa muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukiyatenda haya yote kwa imani, ni lazima kuinuliwa kwa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea katika aina hizi saba za utoaji, ni lazima ukutane na baraka za Mungu, tena ambazo si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa kwanza hadi wa 3, utajifunza zaidi kwa habari ya kujitoa katika huduma ya Mungu kifedha au muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nipende kusema kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kusikiliza somo linalosema aina saba za utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hujaondoka hapo, nikukumbushe tu kusubscribe kwenye chaneli hii ili kuendelea kupokea mafundisho mengine mapya, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.